Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2GETHER online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na mrembo Dabijou akiwa huko Dubai, anazidi kula maisha, anazidi kula bata. Nimewambia toka kwenye content ambazo zimepita kwamba bwana mrembo huyu bwana yuko zake Dubai. Yuko zake Dubai na ameelekea kule kwenda kufanya mambo yake. Lakini pia hatufahamu ni nani ambaye kampeleka kule. Wengi wana hisi ni bwanake mpya ambaye yupo naye katika mahusiano au bwanake ambaye yupo naye katika mahusiano ndo mtu ambaye kampeleka huko Dubai, kwa sababu inavyoonekana ni kwamba anakula sana misere za hapa na pale, lakini pia anakula sana maisha kwenye maklabu mbalimbali. Sasa hivi hapa kuna videos mbalimbali ambazo kaweza kuziposti, zingine zinamuonesha akiwa katika mazingira ya kawaida, lakini kuna zingine ambazo zinamuonesha akiwa club na marafiki zake wanaenjoy na nini, au sio? Ya, inavyoonekana ni kwamba kule ameenda either ameenda na marafiki zake au ameenda, lakini pia amekutana na marafiki zake ambao wako huko Dubai. Naona bwana wanazidi kuenjoy, wanazidi kula maisha, wanazidi kula bata la hapa na pale. Kwa hiyo ni hatari ndugu yangu, ni hatari sana. Watu wanasema HARMONIZE alikwama wapi jamani? HARMONIZE alikwama wapi jamani? Kuacha mrembo kama huyo. Hata pia watu pia wakipita kwenye peji ya Kajala Masanja, pia hivyo hivyo watu wanasema HARMONIZE alikwama wapi kumwacha mrembo kama Kajala Masanja. Wakipita pia kwenye peji ya Sara watu vile vile wanasema HARMONIZE alikwama wapi kumwacha mrembo kama Sara. Lakini pia hata Diamond Platnumz vile vile watu wakipita kwa Hamisa wanasema maneno hayo hayo. Wakipita kwa Tanasha wanasema ilikuwaje mpaka Diamond Platnumz akamwacha mrembo kama Sara. Diamond Platnumz akamwacha mrembo kama Tanasha. Lakini vile vile hata Zari Boss Lady watu wanalaumu sana. Kwa hiyo ni kawaida. Watu wanasema kwa nini HARMONIZE alimwacha mrembo kama Dabijou, mrembo ambaye ana shape lake, mrembo ambaye yuko bomba, mrembo ambaye yuko safi, mrembo ambaye akipita sehemu amepita, shape lake amazing. Japokuwa Mange Kimambi anakuambia shape lake hilo ni la surgery na nini, ni shape ambalo limekaa mahali pake kweli kweli. Ni shape ambalo limekaa mahali pake kweli kweli. Sasa mimi ni sio mwongeaji sana, nikawaboa. Nadhani tuangalie hapa video ambazo mrembo Dabijou ameweza kuzipost akiwa huko Dubenga, akiwa Dubai. Lakini pia vile vile tuje tuangalie jinsi ambavyo mrembo huyu alivyo mzuri, picha zake, video zake jinsi ambavyo zinavutia. Watu wengi sana wametokea kumpenda na kuona da I say HARMONIZE kiukweli alikuwa anakula vitu bwana.
On my way to get to see my brother, Boss Mtoto, Caribbean Town, can't wait to see you. On my way to get to see my brother, Boss Mtoto, Caribbean Town, can't wait to see you.
Mrembo haswa, ukisikia warembo basi huyu mdada ni mrembo kweli kweli. Wacha nikupitishe hapa kwenye page yake ya Instagram uweze kuona jinsi ambavyo mrembo alivyo. Ndo huyu hapo anajiita W, shepu kama rote, hatari kweli kweli. Ndo huyu hapo mrembo Dabijou. Unaambiwa cheza na vitu vingine usicheze na Dabijou. Mrembo kweli kweli. Mrembo haswa. Cheki hilo shepu mtu wangu, noma kweli kweli. Ukicheki hapo pia cheki hilo shepu mtu wangu, hapo ni hana vitu vile vya ndani. Okay. Huyu hapo pia ndo huyu hapo mrembo kweli kweli. Watu tu wanasema kwamba mapaja yake ndo na miguu ni midogo sana, lakini juu kajazia. Mange Kimambi anakuambia shape lake la Uturuki. Shape lake la Uturuki, tena sajali yake sio kama sajali za kina Hamisa. Sajali yake ni ya kama Vera Sidika. Sajali yake ni ya kama Posh Queen. Manake hawa ni watu ambao wanapigwa masilikoni makalioni, makalio yanavimba. Ndio maana unaona hapo mapaji yake kidogo Ni membamba tofauti na makalio. Lakini wale ambao wamefanya surgery maybe ya kukata nyama za utumbo na nini, unakuta wenyewe miguu inaendana na shape kwa sababu wanakuwa tu hawajajiongeza chochote tofauti na kunyonya mafuta ya kiuno na kunyonya mafuta ya mgongoni humu kwenye mbavu mbavu na nini, alafu shape lako linajikata, maana yake miguu yako inaendana na shape lako ambalo uko nalo. Lakini kama ukipigwa basi silicone basi lazima wowowo linajaa, alafu miguu zinakuwa membamba kama ambavyo unaona hapo, miguu membamba lakini juu kajazia. Miguu membamba lakini juu kajazia. Unaona bwana, so kama ambavyo unaona hapo miguu tembamba kweli, lakini juu kajazia. Moja kati ya picha ambayo niweza kuhadithia kwamba mrembo huyu mbona kama anatuchanganya, anaonyesha kama kuna jamaa limeshika wowowo lile na nini linapinya. Tofauti na HARMONIZE vipi? HARMONIZE kaachwa au vipi? Ndio huyu hapo mrembo kweli kweli, misiri ya Nicole Jobeli. Ni mrembo kweli kweli, misiri ya Nicole Jobeli. Mrembo kweli kweli, misiri ya Nicole Jobeli. Ndio huyu hapo, ukiangalia hapo miguu yake unaweza kuona jinsi ambavyo ilivyo miembamba na nini. Lakini ni mrembo kweli kweli. Yuko mahala pake, kapendeza kweli kweli. Hapa naona alikuwa huko Ghana. Ndo huyu hapo. Ndo huyu hapo lakini ndo huyu hapo pia katika muonekano mzuri, katika muonekano mzuri kweli kweli. Mrembo kapendeza, ndo huyu hapo pia. Noma sana, anakukatia kiuno kweli kweli. Anakukatia kiuno kweli kweli. Toto kiuno kinanyongwa kinanyongeka bwana. Sio kwamba kiuno kinanyongwa alafu kinakuwa ni kigomo. Kiuno kinanyongwa kinanyongeka. Kiuno kinanyonga kinanyongekwa. Mama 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 do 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 misimo. Mrembo ndo huyu hapo katika muonekano mzuri, ndo huyu hapo katika muonekano mzuri, huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo. Mrembo kweli kweli bwana. Chekisha plaki ndo huyu hapo. Mrembo kweli kweli bwana. Ndo huyu hapo. Of course ni mrembo sana ise, mrembo mno. Moja kati ya vivutio vizuri kabisa vya huko nchini Rwanda. Basi huwezi kuacha kumtaja mwanadada huyo. Dabijou. Noma sana. Noma, noma, noma sana. Mrembo kweli kweli. Katika muonekano mzuri, kapendeza mno. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.